308. Kwa kazi kubwa anayoifanya Mheshimiwa Rais na dhamira yake ya kumtua ndoo mama kichwani, tayari vijiji 9670 tumeweza kuvifikia kutoa huduma ya maji safi na salama. Kwa maana hii hapa ni sawa na asilimia 77 ya wananchi waishio vijijini tayari wanapata huduma ya maji na asilimia 88 mijini tayari wanapata huduma ya maji. Lakini wakati hizi takwimu zinachukuliwa, kazi mbalimbali kwenye miradi mbalimbali ilikuwa ikiendelea, na ninaamini mpaka sasa tunaelekea kuifikia ile utekelezaji wa ilani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, ya kusema kwamba ifikapo mwaka 2025 lazima sisi kama Wizara ya Maji tuweze kuwa tumefikia asilimia 85 maeneo ya vijijini na asilimia 95 maeneo ya mijini.
Au mashirika ambayo tayari tunafanya nayo kazi kwenye kuhakikisha kwanza vijana ambao wako kwenye training process au watumishi wa sekta ya maji ambao wapo kwa ajili ya capacity building wanapata exposure ya uhalisia kwenye private sector ulivyo. Chuo kwanza tunafanya collaboration ambazo tunakuwa na MOU na taasisi mbalimbali. For example, tunao Plasco kwenye upande wa manufacturing industry ambao we work together on learning process, kwa maana kwamba sisi tunafundisha, lakini ikifika part ya mafunzo kwa vitendo wanafunzi wanakuwa exposed viwandani.
Wanaanzisha na kuhamasisha mashirikiano ambayo pengine kupitia serikali kuu yasingekuwa mepesi sana, lakini kupitia ATAWAS wamekuwa wakianzisha mashirikiano na wadau na wanawaleta, wanaanza kufanya kazi pamoja na mamlaka za maji katika kutatua changamoto. Yaani wao wanaenda kwenye details. Kama kwa mfano kuna changamoto ya mita, basi unakuta wameongea na VEI na anaelekeza mafundi wale namna gani best way ya kufunga ile mita na mambo kama hayo.
Kama tulivyosikia, thimu ya kongamano hili ni ushirikishwaji wa sekta binafsi katika kuhakikisha kwamba huduma ya maji inawafikia watu wengi na maji safi, maji taka pia yanafanyiwa kazi kadiri inavyotakiwa na kuweza kutekeleza malengo hata ya kiulimwengu, kwa sababu kama nchi hatuko kisiwani, tunatekeleza pia mipango mbalimbali ya Afrika na ya duniani. Katika Afrika tunatarajiwa mwaka 2063 tuwe hatudaiwi masuala ya maji na maji taka katika kwa wananchi wetu wote.
Jiji letu la Mbeya linahudumiwa na vyanzo 25. Sidhani kama kuna mamlaka yoyote ya maji Tanzania bara na hata visiwani na hata duniani ambaye ina vyanzo zaidi ya 25. Sio muda mrefu tutaongeza chanzo kingine cha mto Kiwira, vitafika 26. Kwa hiyo hili eneo, Mheshimiwa mgeni rasmi, pia niwaombe wajumbe wa mkutano, mkiwa hapa ndani ya siku 5 zile zile za kazi, mpate fursa ya kutembelea vyanzo hivi, na sisi tuko tayari kushirikisha uzoefu wa namna ya kuvisimamia vyanzo hivi. Lakini 25 ni 5 mara 5.